Mwenzetu pia aliuliza akasema, shalom Mwalimu Isaya Benson, akasema anaitwa Mr. Njoka wa Mabogini Moshi. Akasema kwanza niwapongeze kwa majibu mazuri yaletayo nuru na ufahamu kwa wasikilizaji wenye nia ya kujifunza. Akasema swali langu ni kwamba la kwanza akasema kwenye Agano la Kale Yakobo anaitwa Jacob kwa Kiingereza, lakini kwenye Agano Jipya Yakobo anaitwa James. Ni kwa nini? Swali lake la pili akasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 12 pameandikwa yapata mwendo wa Sabato. Nini maana ya mwendo wa Sabato? Asante mwalimu wa neno la Mungu.
Asante sana.
Sawa, karibu ticha.
Asante ndugu yetu Mr. Zablon kutokea Moshi. Kwanza nianze kwa kumwambia na hili swali A hapa, kati ya jina hili ambalo Agano la Kale ni Jacob, halafu Agano Jipya James. Sasa imekuwaje? Maana lazima tuweze kujiuliza, lakini kwa Kiswahili ni hivyo hivyo Yakobo. Yes, nianze tu kwa kumwambia kuwa jina kwanza ni moja hilo hilo, isipokuwa kinachofanya kwenye Agano la Kale kuitwa Jacob na kwenye Agano Jipya kuitwa James ni lugha.
Ndio.
Yes, ingawa majina yote mawili yanatoka na maana hiyo hiyo moja, huyo Yakobo, lakini ni lugha. Ni lugha gani imetumika? Kwa sababu tukumbuke Agano la Kale kasoro vitabu viwili tu, lakini Agano la Kale lote limeandikwa kwa lugha ya Kiebrania. Alafu ukija ili Agano Jipya lenyewe limeandikwa kwa lugha ya Kilatini. Yes, kwa hiyo ndio maana inakuwa iko tofauti. Sasa imeandikwa, amini Agano Jipya limeandikwa kwa lugha ya Kigiriki. Yes, lugha ya Kigiriki. Kwa hiyo sasa, lakini ukija ukileta kwenye Kiingereza inakuja inaleta maana moja ambayo sasa kwa Kiswahili ndio tunapata jina Yakobo.
Okay.
Sasa katika Kigiriki cha asili cha Agano Jipya majina Jacob na James, yani kwenye hii sasa Kigiriki ni lahaja ya mzizi mmoja, maanake majina yote mawili yanatokana na neno la Kiebrania ambalo linatamkwa Yakubu.
Oh, Yakobo.
Yakubu, yes, ambapo sasa ili neno Yakubu hata Waarabu pia wanatamkaga hivyo, ambalo sasa limetafsiriwa kama Yakobo kote katika maagano mawili haya, ambapo Agano Jipya na Agano la Kale. Sasa katika lugha ya Kigiriki jina la Kiebrania ambayo ni Yakubu kwenye lugha ya Kigiriki, maana hiyo Yakubu ni Kiebrania, kwenye lugha ya Kigiriki linakuwa Lakobu. Umeona, yani ndo lugha ya Kigiriki Lakobu, ambapo sasa katika tafsiri iliyonyooka neno hilo bado linatafsiriwa kwa Kiingereza kama Jacob. Kama jinsi ambavyo ameuliza. Na katika Agano Jipya maana yake huku ndiko ambako kwa lugha ya Kigiriki maana yake inatafsiriwa hivi. Kwa mfano Mathayo anapotaja mwana wa Isaka na baba ya Yusufu mume wa Mariamu anatumia jina Lakobu, Lakubu ambayo sasa ni lugha ya Kigiriki hii, na wanaume hao wote wawili manake waitwa Yakobo.
Ndio. Ndio.
Ndio maana yake.
Oh.
Kwa hiyo Yakobo ilikuwa ni jina la kawaida katika siku za Yesu, na watu wengi walikuwa wanawapa watoto wao majina haya ya kiume, jina la mzee wa ukoo, kwa sababu ilikuwa ni mojawapo ya majina ya mzee wa ukoo. Lakini kwa kuwa sasa utamaduni huo uliathiriwa sana na lugha na utamaduni wa Kigiriki, jina hilo hilo pia lilipewa umbo la Kigiriki na matokeo yake likawa ni Lakobos, kutokea kwenye Lakobu ikawa ni Lakobos. Kwa katika tafsiri ya Kiingereza hii sasa inakuwa ni James.
Okay.
Lakobos. Lakini kivipi? Naomba niendelee kumjibu hapa. Bado kuna swala la kwa nini Lakobos itafsiriwe kama James badala ya Jacob, wakati hili linatokana na neno la Kigiriki Lakobos. Ni etimolojia ya kusisimua na inatubidi sasa kufuata sasa kwenye neno la Kigiriki Lakobos kupitia maendeleo yake baadaye kutoka Kigiriki kuja mpaka Kiingereza. Lakini kabla ya wakati wa Jerome na Vulgate ya Kilatini, Septuagint ya Kigiriki ilikuwa imetafsiriwa katika Kilatini, na katika toleo hilo Lakobos ilitafsiriwa kama Lakobus,
Lakobos kwenda Lakobos
au Jacobus.
o Jacobus. Okay.
Lakobus au Jacobus, hii ikiwa bado karibu sana na Yakobo. Na katika hiyo sasa kukafanyika kukafanyika Marekebisho ambapo Wafaransa sasa wale wa awali wale wakaja jina hili la Kilatini wakaja wakalipunguza Wafaransa na kuita Gemes.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Gemes ambalo sasa kwa Kiingereza ndo unapata neno James, lakini wao wangeita James, manake kutokana na James, na kutoka hapo kwa Kiingereza sasa chenyewe kikachukua jina kama James.
Mm. Mm. Mm.
Manake Kiingereza kimechukua, kimesafiri, maana unajua Biblia imetafsiriwa katika lugha mbalimbali. Kwa hiyo ndio hapa tukaja kupata neno hilo ambalo ni kule kwa Kiebrania ni Yakubu, lakini unakuja kwa Agano Jipya nimeandika ni Yakobo, alafu Agano Jipya, Agano la Kale ni Yakobo, Agano Jipya ni James.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hii imetokana na kutoka Kilatini kuja Kigiriki, Kigiriki kuja hiki Kifaransa, Kifaransa Gemes, alafu Kiingereza chenyewe kikachukua moja kwa moja kutoka pale. Ndio maana sasa kwa Kiingereza tuna majina mawili, Agano la Kale Yakobo, I mean Jacob, alafu Agano Jipya ni James.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo majibu yako hivyo ni kwa sababu ya lugha. Yes.
Mm.
Lakini swali B aliuliza kuhusiana na
Mhm. Ndiyo. Ngoja niisome hapa swali B yake alivyouliza vizuri, na tumegundua vitu vingi sana kwenye majina, sio hilo tu la Jacob, kuna mengine pia yamekuja yakibadilika.
ehe, yes. Mm-hmm. Mm. Mm. Yeah. Yes.
Kumbe tu kitu ni kile kile. Kwa hiyo tuondoe hofu na mashaka.
Ni kile kile ila lugha sasa.
Kwa Kiswahili sisi hatuna mpya, ni hiyo hiyo.
Ehe. Yes.
Kama ni Kichuga kuna ile wanapiga short form Kobu ndo Jacobo.
Mm. Eh. Yeah.
Sawa. Bi yake aliuliza akasema, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 12 pameandikwa yapata mwendo wa Sabato.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Nini maana ya mwendo wa Sabato?
Aha.
Asante mwalimu.
Sawa, mwendo wa Sabato ni umbali wa tunaweza kusema dhiraa 2,000.
Umbali.
Hilo litakuwa ni gumu kidogo. Umbali wa kilomita 1 na mita 200 ndiyo mwendo wa Sabato ambayo Myahudi aliruhusiwa kusafiri siku ya Sabato.
Mm.
Umbali huu ulikusudiwa kuhakikisha kwamba Sabato ilikuwa siku tulivu na ya starehe na kumweka mwabudu katikati ya ibada yao. Ndio maana ya mwendo wa nini? Mwendo wa Sabato. Sasa kama Matendo hiyo 1:12 alivyoisema inavyoongea, ambapo inataja umbali sasa kutoka Yerusalemu hadi mlima wa Mizeituni ambako Yesu aliwaongoza wanafunzi wake siku ya kupaa kwake, na usemi huo unatokana na matumizi ya marabi kuonyesha umbali ambao Myahudi angeweza kusafiri siku ya Sabato bila kuvunja sheria.
Mm. Mm. Mm.
Kwa amri ya kupinga kufanya kazi siku hiyo ikitafsiriwa kuwa ni pamoja na kusafiri.
Mm.
Yaani mtu alikuwa haruhusiwi kusafiri kutoka pale alipo, manake asafiri zaidi.
Mm. Mm.
Manake hapo ingekuwa sasa ni umbali wa kilomita 1.2 ili maana hii ni siku ya Sabato.
Mm. Mm.
Sasa kikomo kilichowekwa na marabi kwa safari ya siku ya Sabato kilikuwa kilomita hiyo 1.2 ndio ilikuwa hivyo.
Mm.
Kwa kutoka nyumba au makazi ya mtu ambayo ilitokana na maelezo yanayotokana na kitabu cha Joshua 3:4, ambapo kwenye kitabu cha Joshua 3:4 ndo wamepewa haya kwamba huu ndio ulikuwa umbali kati ya sanduku na watu katika safari yao, na hii ikizaniwa kuwa umbali kati ya hema za watu na maskani wakati wa kukaa jangwani, maana ilianzia kule.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima iwe iliruhusiwa kusafiri kufikia mbali ili kuhudhuria ibada siku ya Sabato.
Mm. Mm.
Hatujui ni lini sasa dhana hii kuhusiana na safari ya siku ya Sabato ilifanywa, lakini inaonekana kuwa ilikuwa na nguvu katika wakati wa Kristo pia.
Mhm.
Wakati huo pia ilikuwa na nguvu, na katika baadhi ya matukio hata ugumu huu sasa wa maandalizi haukuwa wa lazima.
Mm. Okay.
Kwenye baadhi ya matukio. Kwa mfano, ikiwa Sabato inakaribia kufika, msafiri huyu angeweza kuchagua mti au ukuta fulani wa mawe kwa umbali wa hatua hiyo kilomita 1.2 na kutangaza kiakili kwamba hayo ndiyo makao yake kwa ajili ya Sabato, ambapo sasa aliruhusiwa kwenda hizo hatua kwa mti au ukuta uliochaguliwa, na pia hatua hizo zaidi, yani akuruhusiwa kwenda zaidi.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Lakini katika hali kama hiyo lazima afanye kazi kikamilifu na lazima aseme. Naomba hapa aliyeuliza swali anisikilize.
Mhm.
Lazima aseme moyoni mwake kuwa makao yangu ya Sabato na yawe kwenye shina la mti huu hapa.
Mm.
Maana ilikuwa ni lazima aongee.
Mm.
Maana kama angesema tu makao yangu ya Sabato na yawe chini ya ule mti pale, hiyo haitoshi, kwa sababu ungekuwa ni usemi huo, ungekuwa ni usemi wa jumla mno usiokuwa na kipimo.
Mm. Mm.
Lazima aseme kuwa makao yangu yatakuwa ni hapa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa iko namna hiyo.
Mm.
Ndio huo sasa wakawa wanaita mwendo wa Sabato.
Mm.
Yaani akisikia neno mwendo wa Sabato kama alivyouliza swali lake.
Mhm.
Lakini hii pengine ndivyo ilivyokuwa kwa miji iliyokuwa inazungushiwa ukuta angalau wa mawe ya mpaka ambao umepakana.
Ndiyo.
Mfano kama kule Gaza kulikuwa na maandishi yaliyokuwa yanapaswa kuashiria mipaka hii.
Mhm.
Sasa umeona, kwa mipaka hii ambayo ilikuwa ni kilomita 1.2 kuzunguka miji ya Walawi kama kitabu cha Hesabu 35 mstari wa 5 kinavyoongea, inaweza kuwa ilipendekeza kikomo cha safari ya siku ya Sabato.
Mm.
Pia neno hilo lilikuja kutumika kama jina sasa la umbali ambalo lazima liwe dhahiri zaidi. Ndio maana ya mwendo wa Sabato pale aliposema Matendo 1:12 kuwa yapata mwendo wa Sabato.
Mm. Mm.
Umeona, kwa Sabato ni siku ya mapumziko na ibada katika dini ya Ibrahimu, ile wanaita Abrahamic religion, ambayo sasa kuna Christianity pia na yenyewe inatokana na hiyo, Islam na yenyewe pia inatokana na hiyo, dini ya Kiyahudi pia inatokana na hiyo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo maana yake iko hivyo. Kwa Sabato linamaanisha, ukiacha ile mbali ya maana ya pumziko, lakini linamaanisha pia kuacha, to stop.
Mhm. Mm.
Ndio maana yake.
Mm.
Kwa hiyo Sabato ilikuwa inaanza wakati wa machweo ya jua siku ya Ijumaa na kuishia machweo ya jua siku ya Jumamosi. Na ndio maana unaambiwaga siku ya saba ni siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili ni siku ya kwanza.
Mm.
Kwa hizi ni taratibu zilikuja zikaja zikabadilishwa.
Mm.
Sasa kwa nini Wakristo wakaacha kuabudu siku ya Jumamosi wakaanza kuabudu siku ya Jumapili?
Mm.
Hizi ni taratibu tu.
Mm.
Yes, kwa nafikiri atakuwa ameelewa nini maana ya mwendo wa Sabato.
Okay.